Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Wakati ambapo mizozo ya kibiashara inahubika kongamano la viongozi wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunauliza, je, vijana wanafaidi chochote kutoka jumuiya hii? Jawabu litakuja hivi punde. Baadaye, kukopa deni, kulipa deni, urahisi wa kukopa kupitia simu umewafanya wengi kujikuta wamenaswa katika mtego wa madeni yasiyopungua. Kisha
Lakini muziki wewe una create kitu yako unataka, yani hata ikitoka nje unasikia unasema, ah, hii ni kitu yangu ilitoka kwa roho yangu.
mziki kiburudisho cha moyo, tunakutana na mtayarishi ambaye anachapa kazi kisawasawa kuleta ngoma bomba. Kutoka Nairobi, Kenya, hujambo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Naam, hiki ni kipindi kinachoangazia jinsi vijana wanaweza kujikwamua na kujiimarisha kifedha barani Afrika. Mimi ni Lynace Mwashighadi. Kikao cha 20 cha viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kimehairishwa hadi tarehe 27 mwezi Disemba mwaka 2018. Kwa vijana, hii ina maana mwezi mmoja zaidi wa kusubiri ni nini viongozi wamewapangia. Viongozi kutoka mataifa matano ya Afrika Mashariki walitarajiwa kukutana mapema Ijumaa, lakini wameahirisha mkutano kutokana na kutokuwa na idadi ya kutosha ya washiriki. Licha ya haya, Afrika Mashariki imepiga hatua kubwa hasa kuhusu usafiri wa watu na bidhaa katika kanda hiyo. Biashara hata hivyo imeonyesha kushuka kati ya mataifa haya katika siku zilizopita. Inatarajiwa huenda ikashuka hata zaidi katika miaka mitatu mfululizo, hasa kutokana na kutoafikiana kuhusu sera za biashara. Tuangalie mpangilio huu. Kwa sasa biashara baina ya mataifa wanachama inajumuisha asilimia 9.4 ya biashara zinazofanyika katika ukanda huo. Jumuiya ya Afrika Mashariki imenakili kwamba thamani ya biashara zinazofanyika katika ukanda wao ilishuka kwa asilimia 14.6. Hiyo ni kutoka dola bilioni 5.1 katika kipindi cha mwaka 2015 hadi dola bilioni 4.4 mwaka 2016. Katika bara la Afrika, asilimia 70 ya idadi ya watu ni vijana. Swali ni je, vijana wataweza vipi kuchangia katika mchakato huu mzima? Kwa sasa tuungane naye Bob Chache, yeye ni mwanasheria, mwanaharakati wa vijana. Shukrani za dhati kwa kuungana nasi moja kwa moja. Labda utuelezee vijana watachangia vipi katika mchakato mzima huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Vijana watakuwa na mchango mkubwa, lakini ni jambo la kushangaza kwamba viongozi wetu ambao waliasisi mtangamano wa Afrika Mashariki wamekuwa na hofu, wamekuwa na wasiwasi. Kitendo cha wao kutofika katika vikao ni dalili moja ambayo inaonyesha kwamba hawako serious katika huo mtangamano wa Afrika Mashariki ambao wamenuia kuanzisha. Lakini fursa zipo nyingi. Kwa mfano, tunaamini kabisa kwamba endapo kutakuwa na mtangamano wa Afrika Mashariki, fursa za kibiashara ni nyingi kutokana na idadi ya watu. Lakini kama kweli kuna hofu, mimi nilikuwa nadhani kwamba kwa sababu wao ndio watu ambao wana maamuzi, wanaweza kukaa na wakatengeneza sera ambazo zitaweza kuwasaidia kutatua zile hofu ambazo wako nazo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba fursa zipo nyingi kwa sababu population ni kubwa. Kwa mfano Tanzania tuna watu takriban milioni 53, Kenya wapo zaidi ya 44 milioni na Uganda wapo zaidi ya milioni 40. Kwa hiyo naamini kwamba ni muhimu sasa, ni wakati mwafaka kwa hawa wa viongozi kuruhusu na kufungua njia za kibiashara ili tuweze kuendelea kama vijana na tuweze kupata fursa hizo.
Bob, nini kinachotakiwa kufanya ili kuwezesha vijana kuweza kufanya biashara katika mataifa wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani vijana kutoka Kenya, Tanzania, Uganda na hadi Rwanda kuweza kutangamana na kufanya biashara?
Jambo la muhimu kabisa ni watawala, viongozi wetu kuweza kuweka mazingira ya kuwaruhusu hawa vijana kufanya hizo shughuli za kiuchumi.
Kwa mfano kuondoa vikwazo. Kumekuwepo na vikwazo mbalimbali hususan katika mipaka, kumekuwepo na marufuku zisizoisha kwa nchi na nchi nyingine ya Afrika Mashariki katika kufanya biashara na kuondoa biashara moja kwenda biashara nyingine. Kama tunavyofahamu, miongoni mwa malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na kufanya biashara kwa pamoja, soko la pamoja, lakini vile vile tunafikiria kwenda mbali zaidi na kuwa na sarafu ya pamoja. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni vikwazo ambavyo vipo, lakini vijana wenyewe kwanza hawako tayari kwa ajili ya kutangamana kama watu wa Afrika Mashariki.
Naam, shukran za dhati Bob kwa mchango wako. Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Kampuni inayounda magari aina ya BMW kutoka Ujerumani inashirikiana na mashirika wengine inatafuta njia za kuimarisha hali ya kazi katika migodi ya madini ya cobalt nchini Kongo kupitia mradi wa majaribio. Kwa mujibu wa BMW, mradi huo utashughulikiwa na mgodi mmoja katika kipindi cha miaka 3 ijayo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambayo ndiyo inazalisha madini hayo kwa wingi zaidi duniani kote. Kwa siku ya pili mfululizo, Afrika Kusini inakabiliwa na ukosefu wa umeme baada ya kampuni ya umeme ya Eskom kukata. Tatizo hili linatokana na shughuli za marekebisho na vilevile matatizo mengine katika viwanda vya umeme. Eskom inamilikiwa na serikali itaanza uratibu wa kugawa umeme kwa zamu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 usiku saa za Afrika Kusini. Mwanandondi kutoka Marekani Floyd Mayweather na mtayarishaji mziki maarufu DJ Khaled wametozwa faini na tume ya Marekani inayohusika na masuala ya kodi na fedha kwa kukiuka sheria inayosimamia masuala ya fedha. Tume hiyo inasema wawili hawa walikosa kutoa taarifa kuhusu malipo waliopokea walipotangaza uwekezaji katika sarafu ya kidijitali. Wamekubali kulipa kwa pamoja kiasi cha dola 750,000 za Kimarekani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Tunakutana na msanii mtayarishi ambaye anachapa kazi kisawasawa kuleta ngoma bomba. Naam, sasa simu za mkononi zimebadili maisha ya watu ulimwenguni kwa kiwango kikubwa. Sasa kando na kuimarisha mawasiliano, zimebadili jinsi hela zinavyotembea barani Afrika. Mfano, hatua ya kuweza kutoa na kupokea mikopo kupitia programu au apu za simu inaendelea kushika kasi barani. Sasa shughuli hiyo kwa sasa ina changamoto zake si haba. Moja ni kuwafanya wanaokopa kujiingiza katika misururu ya madeni. Sasa mtu anaweza kupokea mkopo wa kati ya dola 5 au dola 1,000 huku wanaotoa mikopo hiyo wakitoza kati ya asilimia 7 hadi 10 kwa mwezi kama riba. Takwimu kutoka shirika la Consultative Group la kuwasaidia walio na kipato cha chini linasema kwamba mtu mmoja kati ya wanne huchukua mkopo huu wa kidijitali nchini Tanzania. Sasa nchini Kenya mtu mmoja huomba mkopo zaidi ya mara moja, huku asilimia 14 ya idadi ya watu wakilipia mikopo zaidi ya moja. Tatizo ni kuwa idadi kubwa barani wanatatizika kulipa mikopo. Sasa Kenya peke yake watu milioni 2.7 wameorodheshwa na taasisi ya kudhibiti mikopo kama watu ambao hawalipi mikopo. Hii ni kulingana na kampuni ya FSD Kenya. Kama ilivyo ada, tumezungumza na wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kutueleza jinsi gani urahisi wa kupata mikopo kupitia simu umebadili maisha yao kwa njia moja au nyingine.
Huduma za kifedha za simu zimenirahisishia sana maisha yangu kwa kuwa ninaweza nikapata huduma hiyo aidha ya kuweka au kutoa fedha kokote nilipo kwa urahisi zaidi.
Mifumo ya kipesa imenisaidia katika kupata pesa kiurahisi, sehemu yoyote na wakati wowote. Pia naweza kutumia ndugu, jamaa na marafiki pesa bila kupata shida yoyote. Kwa hiyo imekuwa ni msaada kwangu.
Huduma ya fedha kwa kutumia mitandao ya simu imerahisisha sana maisha endapo kwa ukiwa unatuma kwa watu ambao walikuwa mbali.
Kwa wazazi ambao wanaishi kijijini inasaidia sana ukiwa una share, ukiwa unaweza kuwatumia fedha kwa njia ya kirahisi. Lakini kwa malipo ya kielektroniki bado kuna shida kidogo miamala inapokuwa inakwama.
Sekta ya mziki inakuwa kwa kasi barani Afrika, lakini sio wote katika sekta hii wanapata ufanisi wanaotarajia. Tumetembelea studio moja Nairobi kujifunza ni nini hasa kinachovutia wajasiriamali kuingia katika sekta hii ya mziki na ni changamoto zipi zinazowakumba.
Ndaisaba Herbert, producer Rukus, Rwanda. Hii ni ile kazi hata asubuhi ukikuja ufanye kazi, hata kama kuna msanii unafanyia kazi, unasikia tu unapenda kitu unafanya. Ukikaa chini unasema nataka niunde instrumento moja, hata kama ni hip hop ama kama ni freestyle, unapendezwa na kila kitu unafanya. Nilikuwa naambia hata mama kitambo, naweza penda ni ule mtu kazi yenye nitapata ni ya kucreate vitu mpya. Unajua kwa mfano mwalimu anafundisha mtoto, ile umepewa ndio unapatia mtu mwingine, lakini muziki wewe una create kitu yako unataka. Yaani hata ikitoka nje unasikia unasema, ah, hii ni kitu yangu ilitoka kwa roho yangu. Changamoto ambazo zinanikumba kwa hii muziki, ukianza kulea msanii kuna changamoto juu unafaa umfundishe vitu zote atahitaji, ni kama kupanda mti mpaka ungoje imee ikuwe kubwa sana. Pia kama producer ni changamoto kibiashara. Saa zingine unajikuta venye unasaidia wengine pia unahitaji msaada, lakini labda ufanikiwi kupata venye unataka. Na mimi nataka tusikue mbali juu tuko famous peke yake, tukue mbali juu tumefundisha wasanii. Unaweza kuwa famous kama society hakuna kitu umeisaidia. Tukue tumejenga wasanii, hata ni msanii akienda mahali kwingine aseme huyu ni msanii wa ukweli na anaelewa usanii ni nini.
Na iwapo ilikupita, na nadhani ni kweli kuwa hakuna mtu anayeweza kusimamisha reggae, sababu shirika la UNESCO limeongeza aina hii ya mziki kwenye orodha ya urithi wa hazina za kiutamaduni duniani. Wanasema kwamba unaendelea kuwa kama sauti kwa wote. Naam, hapo ndipo tutimu mwisho mwa Mitikasi hii leo. Mie ni Lynace Mwashighadi, Mola kiridhia.